Rafiki waambiwa pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Launa ziki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa
moyo,
dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu,
Maombi asikia. Unayo hata nguvu, huwezi kuendelea.
Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia.
Mungu ni mwema tena kwa namna ya kipekee sana. Tumeamka asubuhi tukiwa katika maeneo yetu ya True Education Ministry Headquarters, ambapo leo tunapenda kualika uweze kuona pamoja nasi mahali ambapo Bwana ametupatia kwa namna ya kipekee sana kufanya makao makuu ya ofisi zetu. Huku kutakuwa na huduma tofauti tofauti. Makazi ya watu yatakuwa huku, lakini huduma za shule kwa ajili ya watu wanaotaka kuendelea kumfahamu Mungu, yaani kwa maana ya kwamba masomo kwa ajili ya mafunzo ya kibiblia, uinjilisti, lakini kutakuwa pia na masomo kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya taaluma tofauti tofauti kwa ajili ya kazi zitakazoweza kuwategemeza watu, yani kazi za mikono. Lakini pia kutakuwa na elimu kwa ajili ya kuwapa watu maarifa. Pia kutakuwa na namna tofauti tofauti ambavyo watu watajifunza. Kutakuwa kuna maeneo pia ya shamba, watu wakijitegemeza katika kutafuta chakula chao binafsi na maisha mengine yote kama ambavyo mwanadamu wa kawaida atahitaji ku katika maisha. Lakini kutakuwa pia na huduma ambazo ni za muda mfupi na za muda mrefu, kwa maana ya kwamba kuna wale watakao kuja kujifunza kwa kipindi kifupi, kuna wale ambao watakuwa wakikaa huku kama kazi ya kudumu, lakini kuna wale ambao watakuwa kuja pia kwa mafunzo ya muda mrefu, kwa namna ya kwamba mafunzo yao yatachukua kipindi kirefu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwa hatua kadhaa tumekwisha kuanza. Nami nitawapitisha tu kidogo katika kuona mambo ambayo yanaendelea.
Na kazi kubwa iko bado mbele yetu ya kuandaa mahali, kuandaa makazi, kuweka sawa maeneo, usafishaji wa maeneo, kwa sababu kuna maeneo mengine bado hayajawekwa sawa. Lakini pia Mungu kwa rehema zake akituwezesha kupitia namna ambavyo yeye anajua katika kutuwezesha kwa watu wanaotusaidia, lakini kwa kipato cha kazi tunazozifanya kuongeza pia eneo kwa namna bado tunahitaji eneo, bado sio kubwa sana, na kwa neema yake tutaendelea kufanya hivyo. Lakini kwa haya tutapita sehemu hapa nilipo ni sehemu tu ndogo ambapo wageni watapata kulala. Ni sehemu ambayo kimsingi ina eneo zuri, hewa safi, imetengenezwa katika namna ya asili kutumia mbao pamoja na miti. Ni sehemu nzuri. Mimi binafsi nimejisikia raha kuwa mgeni ama mwenyeji katika chumba hiki. Pia tutaona mazingira ya nje, tutaona na mazingira tofauti tofauti ambayo Bwana ametupatia, kazi zinazozidi kuendelea, tukishirikiana na wakazi wa jirani zetu wakija kutusaidia kazi, wakijitengenezea kipato kidogo, na sisi tukijipatia mazingira safi na mazuri kabisa. Tutapata pia kuwasikia viongozi kwa maneno machache watakayosema wakizungumzia huduma yetu, lakini na kuwakaribisha watu katika maeneo haya kwa namna ambavyo Mungu atatubariki. Mungu akubariki. Ungana nasi tukijifunza na kuangalia namna ya pekee neema yake inavyotuongoza. Kimsingi tunachokifundisha, tunachojifunza ni kile kinaitwa katika mwongozo wa mafunzo na elimu ya Kiadventista. Na kuna sisi tukiwa waumini na watoto na wanafunzi tuliolelewa tukijifunza elimu hiyo, tunatamani elimu hii ikaandae watu kwa ajili ya ujio wa Kristo Yesu, kwa maana ndiyo lengo lake, ikitupatia fursa ya kuwa wakazi wazuri wa dunia hii, lakini tukijiandaa sana kwa kuwa wakazi wa makazi mbinguni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunavizingatia na neema ya Bwana itatufikisha salama. Kwa namna ya kipekee nimependa tena kuwakaribisha tuwe pamoja nasi tukijifunza, mioyo yetu ikaguswe kuwa sehemu ya mbaraka huu. Lakini kwa namna ya kipekee wewe pia popote utakapokuwa uone haja ya kuisikia sauti ya Bwana, nawe ukafate njia yako kuelekea wema na utakatifu wake. Mungu akubariki sana.